Tukisonga mbele, hospitali ya Nairobi imeandaa mashindano ya gofu ya Children's Charity Heart Fund katika kilabu cha gofu cha Karen, yakijumuisha wachezaji wa gofu, washirika, wafadhili na wafanyabiashara kwa lengo la kuchangisha fedha za kuwasaidia watoto wanaohitaji matibabu maalum ya moyo. Kwa miaka mingi hafla hiyo imewezesha zaidi ya watoto 400 kupata upasuaji wa moyo bila malipo, hivyo kuwezesha kupata nafasi za kuishi maisha yenye afya bora. Mashindano hayo ya kila mwaka yanalenga kukusanya rasilimali za kuwasaidia watoto waliogunduliwa kuwa na magonjwa ya moyo ya kuzaliwa nayo au yanayopatikana baadaye, hususan kutoka familia zisizojiweza ambao hawawezi kumudu matibabu maalum.
Bwana no kik go gi gino bwana. Kaka mwachung'ie ni.
We receive a number of cases like that in the hospital, and as Kenyans, we really have to give back to the society.
Hafla hiyo wakutanisha wadau kutoka sekta ya mashirika, washirika wa huduma za afya pamoja na wafadhili binafsi katika juhudi za kupanua upatikanaji wa huduma za matibabu ya moyo kwa watoto.
You can imagine going through the 18 hole. All of us, we have committed to be healthy to our hearts. We have raised funds to help somebody else so that we will increase life expectancy for those who are participating and also for those who will be financially assisted.
Afisa mkuu mtendaji wa hospitali ya Nairobi Felix Osano anasema mpango huu unasaidia kuziba pengo kwa watoto wanaohitaji matibabu ya haraka ya moyo lakini hawana uwezo wa kifedha wa kuyapata.
The demand out there is very high for this kind of cases. We can only do so much. So what we are promising is that with the partnership that we are building with our sponsors who have been very, very kind to us to offer us a very good sponsorship.
Hospitali ya Nairobi inasema kila mchango unaotolewa kupitia mashindano hayo unatumika kusaidia vipimo vya uchunguzi, upasuaji pamoja na huduma maalum za matibabu ya moyo.
We take an in-depth view of who really is deserving, because I mean, if we just leave it that we are going to open it up to anybody else, we won't be able to really take care of everybody. The resources, as you can imagine, are only as limited as they can get. But then now we have to ensure that just the very, very needy cases are the ones that we are taking.